Anzia toka asubuhi, si asubuhi tu, ndani humu tumelala tu watu watatu, mimi, Zendonde na kajukuu kadogo hivi kakike.
Ndio mama. Ndio.
Tumeamka vizuri, mimi nimeamka kawaida yangu naamkaga asubuhi ili nimwandalie yule chai, anameza dawa. Nikaamka saa 12:20 hivi, nikaanza nimesali sali, saa 12:30 nimeenda jikoni nikapika ubwabwa. Nimemaliza kupika ubwabwa, nimefagia fagia, nikamwambia yule mjukuu apike chai na yeye anywe kwa sababu anameza dawa toka jana na malaria. Nikamwambia unywe chai kusudi umeze dawa. Wakati huo mimi nachemsha maji ya kuoga baba ndani. Tayari nimemaliza, nimeandaa chai mezani, nimeweka maji bafuni. Nikamwambia baba, nenda kaoge, maji nimeweka bafuni. Akasema haya. Alikaa yeye kawaida yake akiamka anakaa hapo nje, anakaaga hapo nje. Akaondoka akaenda kuoga. Mimi nimekaa mle jikoni, nikasema ngoja nikanunue kabisa mboga ya kupika ya saa 6. Nikaenda kuchukua hela ndani, natoka hivi nakutana na Sanga naingia. Nikasema umefika asubuhi hii? Akasema eh. Akasema baba yuko wapi? Nikasema babako yuko kuoga, wacha mimi ninunue kwanza mboga, ingia ndani. Nikafikiri tu kuna mazuri. Basi mimi nimeenda pale nje kule kijiweni kule, nimenunua mboga narudi. Sasa narudi nafika hapa nakuta mle ndani kuna sauti fulani, baba anamwambia Sanga, pombe mnazokunywa hizi sio nzuri, hizi pombe hizi zinawaharibu akili. Tunawaambia acheni kunywa pombe, hamsikii. Hizi pombe kwenu hazifai, haifai kabisa kunywa pombe. Vichwa vyenu nyinyi ni vibovu, msiwe mnapenda kunywa pombe. Sasa mimi naingia ndani, naingia tu humo ndani, nikakuta kuna sauti sasa zinatoka za kusemezana. Sasa sauti ya huyu mtoto mimi sikuelewa alikuwa anaongea nini. Mimi nikasema, we Sanga, mbona unasemezana na baba yako? Kwa nini unasemezana na baba yako? Nikakuta amebadilika sasa, anachukua kiti anataka kunipiga. Nikatoka nje kidogo. Nikatoka nje nikaingia sasa. Sasa nilipoingia tena nikakuta anampiga sasa babake. Nikasema we acha kumpiga babako, mbona unampiga babako wewe? Mbona unampiga? Nikakuta kitu anataka kunipiga. Nikakimbia kuomba msaada kwa watu, nikaanza kupiga kelele toka. Mje mtusaidie wenzenu tunakufa humo ndani. Mje mtusaidie. Nikawa napiga kelele. Natoka nje huku. Napiga kelele, mje mtusaidie jamani. Wenzenu tunakufa. Baadaye nilipotoka yeye akawa anatoka. Basi mimi sikuingia tena ndani. Sikuingia tena ndani. Nikaona yeye ametoka sasa, ametoka macho yako mekundu. Nguo yake yote ameloa damu. Nikajua humo ndani ameshamuumiza baba yake. Nikajisikia uchungu mkubwa, sikuingia tena. Ambia majirani, jamani, naomba muingie humo ndani. Wakamshika ya Sanga huyu, ndio wakaanza kumpiga huku, kumpiga huku. Wamempiga huku. Wanampiga huku. Wakaanza kumini sasa, walivyompiga naye sijui wakamfunga na kamba kabisa. Mimi sijaingia. Jamani.
Labda mama pengine ndio.
Inatisha. Inatisha.
Mama, pengine labda kwa jinsi unaofahamu kuna ugomvi wote pengine labda huko nyuma uliwahi kutokea kati ya watoto na baba?
Hamna ugomvi sana sana, ni maneno tu ya kusemezana kwamba msiwe mnakunywa pombe. Pombe hizi sio nzuri kwenu, zinawazuru. Basi ila wiki iliyopita tarehe 8 kuna mkamwana wangu yuko huko Tunduma, kuna mtoto wangu wa kiume mwingine anaitwa Godfrey. Mke wake alifia kwenye usingizi. Akaamka asubuhi akakuta amekufa. Tena aliyemgundua ni mtoto wake. Kwa sababu ye huyu God yeye ana biashara zake. Yeye alivyoamka saa 10 na kwanza alivyoamka ile saa 12 akaondoka akaenda kwenye biashara zake kule nyuma. Akafikiri mke wake amelala tu, kumbe mke wake amekufa. Sasa anashughulika kule na biashara zake. Mtoto ameenda, watoto wote walikuwa wameenda shuleni. Sasa mtoto mdogo Wa darasa la pili anarudi kutoka shuleni, anasema mbona ndani humo hata chai hawajaniwekea, kwenda kumwamsha mamake. Akawa haamki, akamfuata babake kule kwenye biashara, we baba, mbona hamjani baba, mama amelala tu hata chai hamna. Babake akamjibu, wende ikawa amechoka, jana walikuwa kwenye harusi huku, sasa pengine amechoka. Sasa alivyosema hivyo akasema ngoja nimfuate. Kumfuata kufika pale akakuta kweli amekufa. Ikabidi aite wao nani watu waje, polisi wakaja kuchunguza kwamba labda alipigwa, hakuna alipopigwa. Wakapeleka kwa daktari wapi, labda amenani kuna mahali ameumia ama simu amemlisha hamna. Ikaonekana alikufa tu mwenyewe kwa BP. Basi ilikuwa ni siku ya Jumatano, Alhamisi tulizika hapa. Ni tarehe 9 tu mwe jamani. Sasa leo hii tarehe 12 naye huyu mwenyewe huyu Sanga akawa hajafika. Akasema jamani, mimi sijafika, sitafika huku nani kwa kipindi mwafaka mpaka niombe kwanza ruhusa. Sisi kazi ya jeshi hatuwezi kuruhusu haraka haraka. Tukasema haya. Toka hapa hatujaongea naye tena. Anakuja leo ndio haya mambo haya. Mimi alivyofika nikafikia amefika tu kwa mazuri kwa ajili ya kuhani msiba wa shemeji yake. Kumbe amekuja huku tena, alikuwa amekunywa na pombe. Alivyoingia mimi nilimwona amekunywa pombe. Nikasema mbona umekunywa pombe? Anasema sijanywa. Huwa hapendi kusema nimekunywa. Akasema sijanywa. Basi ndio hivyo tu. Hakuna zaidi ya hapo. Hakuna zaidi ya hapo mwe jamani.
Lakini bibi, pamoja na yote sasa, pengine huyu mwanao ni mtu wa aina gani? Pengine unapomwona ni mkimya, ni mpole, ni mwongeaji au ni mtu wa aina gani unapomwona mwanao huyu?
Huyu mtoto huyu sio mkimya, ni mtu ambaye anaongea sana. Ni muongeaji. Ni muongeaji.